Mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi uliofanyika tarehe 18 na 19 uliitwa mkutano maalum kwa sababu ulikuwa una ajenda maalum. Moja ilikuwa ni kumchagua makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, na ajenda nyingine mbili ambazo hazikuhusiana hata kidogo na swala la kumteua mgombea urais. Kwa hiyo hata leo wakiamua kuziweka hadharani zile ajenda, ajenda ya kumteua mgombea urais haikuwa sehemu ya mkutano ule. Hilo kila mtu analifahamu vizuri. Limekuja kupachikwa dakika za mwisho. Sasa ndio tunajiuliza, hiyo haraka na hiyo ghafla ya namna hiyo kulikoni? Shida ilikuwa nini? Hilo la kwanza. Lakini la pili, hata katika prosesi hiyo wakavunja katiba. Hawakuzingatia matakwa ya kikatiba ya kumchagua mgombea nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Hawakufuata. Walichokifuata wao ni baada ya mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuomba ushauri wa wazee, ndipo rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete akajitokeza pale na wote waliona kwenye vyombo vya habari, akatoa ushauri wake kwamba hili jambo mkitaka mnaweza kulimaliza sasa hivi. Pale aliwapotosha wale wanachama wa CCM, ni kinyume na katiba. Angalia katiba ya CCM kifungu cha 102, angalia kifungu cha 104, vinazungumza nini kuhusu utaratibu wa kupitisha majina ya watu wanaowania nafasi ya kugombea urais. Hatuwezi kupinda hilo. Kwa hiyo shida ilianzia hapo. Sasa mimi nilipoliona nikasema no, there's something wrong here. Lazima niseme kwamba jamani, huu mchakato urudiwe upya, tufate katiba. Lakini watu wakalikunja kunja, hata kwenye vyombo vya habari unaona limekunjwa kunjwa, natangazwa kama mtu aliyempinga Samia kugombea. Ni mimi ndio nimempinga kuteuliwa kwake. No, mimi nimepinga mchakato uliotumika kumteua Samia Suluhu Hassan.
Ukisema unapinga kulingana na mchakato uliotumika kwa kumpitisha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini katiba ya chama inasema vipi? Maana kuna sheria na maadili ya chama kwamba makubaliano ambayo yatakuwa yamefikiwa, mtu ambaye atakiuka makubaliano hayo basi atakuwa amefanya kosa na pengine anaweza akafukuzwa. Pengine wewe umeangukia kwenye mtego huo
No, sijaangukia mtego wote kwa sababu sijafanya kosa lolote. Na haya matangazo yalikuja baadaye kwamba nimefukuzwa chama, mimi kwangu naweza kusema ni kama porojo tu. Porojo zimefanywa. Kwa nini naita porojo? Mpaka hapa leo sijawahi kuambiwa na CCM kwamba tumekufukuza chama. Sijawahi kuambiwa hicho kitu kabisa kabisa.
zaidi ya kwenye mtandao.
Yeah, sijawahi. Na najiuliza shida yao ni kwa nini wasiniambie basi? Kama kweli wamekuwa serious wamenifukuza chama, waniambie. Lakini mimi najua ni mwanachama halali wa Chama cha Mapinduzi na sijafukuzwa na mtu yoyote. Kwani wanachama wa CCM wanafukuzwa kwenye mitandao na kwenye media? No. Tuna utaratibu mzuri sana wa kumuondoa mwanachama kwenye Chama cha Mapinduzi. Upo utaratibu wa kikatiba kabisa. Upo pale. Hiki walichofanya wamevunja tena katiba.
Kutokea kule Moshi mkoani Kilimanjaro, Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kilimanjaro kimemfukuza wanachama kada wa chama hicho Mchungaji Godfrey Malisa kuanzia leo Februari 10 mwaka huu wa 2025 kwa tuhuma za kukiuka katiba na maadili ya chama hicho. Hatua ya kufukuzwa kwa Malisa imeelezwa kuwa inatokana na kauli alizokuwa akizitoa kupinga uamuzi wa mkutano mkuu wa CCM Taifa wa Januari 19 mwaka huu wa 2025 wa kuwateua wagombea urais kwa tiketi ya chama hicho, Rais Samia Suluhu Hassan kwa upande wa Tanzania Bara pamoja na Dr. Hussein Mwinyi kwa upande wa Zanzibar, ambapo Malisa alidai kupitishwa huko kwa wagombea hao kumekiuka katiba ya chama hicho.
Mchungaji Malisa ambaye amewahi kugombea urais, uspika na hata ubunge alijiunga na CCM mnamo mwaka wa 2021 na alikuwa miongoni mwa makada 9 waliochukua fomu kugombea uwenyekiti wa chama hicho mwaka 2022. Akizungumza na mwandishi wa habari wa gazeti la Mwananchi leo Februari 10 mwaka huu wa 2025, katibu wa CCM mkoa wa Kilimanjaro Mercy Molel alisema kwamba uamuzi huo umefikiwa kwenye kikao cha halmashauri kuu ya CCM ya mkoa. Na hizi basi ndizo kauli ambazo alikuwa akizitoa mchungaji huyu Godfrey Malisa siku chache zilizopita kupinga uamuzi wa chama hicho wa kuwateua wagombea urais wa Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Hussein Mwinyi kwa upande wa Zanzibar.
Mimi ni mwanachama mwandamizi, yani kada wa Chama cha Mapinduzi, na nilizungumza ile tarehe 19 mwezi ule wa kwanza baada ya mkutano mkuu wa CCM kufanyika pale Dodoma kuhusu maamuzi yale yaliyofanywa kwamba yalikiuka katiba ya Chama cha Mapinduzi na katiba hata ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na watu wengi waliponisikia, hususan wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wengi walinielewa na waliona kuna umuhimu wa review, kulipitia upya swala hili zima la jinsi utaratibu ulivyotumika kuwapata wale waliotangazwa kuwa ndio wagombea. Katiba ya Chama cha Mapinduzi imeweka utaratibu ulio wazi, na siku ile pale Dodoma utaratibu ule haukufuatwa. Huo ndio ukweli, na ukweli unauma. Hata tukatae vipi, huo ndio ukweli, katiba ilivunjwa. Sasa watu wakasema maneno mengi tu, wengine wananiambia sijui utamaduni wa Chama cha Mapinduzi, wengine wanasema wewe huijui katiba na maneno mengine mengi. Lakini mimi nasema hivi, kuna kila sababu ya chama chetu cha Mapinduzi kureview maamuzi ya ule mkutano. Tarehe 5 mwezi wa pili, siku ya kilele cha maadhimisho ya CCM, Samia na wenzake wale wawili Hussein Mwinyi na Emmanuel Nchimbi wakatambulishwa rasmi kuwa ndio wagombea. Hiyo ni dhahiri kwamba pamoja na ushauri tulioutoa, viongozi wetu hawakutilia maanani kabisa. Wameendelea tu kusimamia hilo walosimamia kwamba mkutano mkuu ndio wenye maamuzi ya mwisho. Na mimi nashangaa huo mkutano mkuu unaoweza kuvunja katiba yake yenyewe ni upi? Sasa tujue jambo hili moja, hatuwezi kukaa kimya na kuona katiba ya chama inavunjwa, hakuna anayewajibishwa. Katiba ya nchi inavunjwa, hakuna anayewajibishwa.